Fumao mshairi, mambo.
Fresh kabisa, sijui hali yako Tifa.
Mie niko vizuri kama unavyoniona na nenepea.
Na kweli hauna mbambamba Tifa yake.
Niambie ndugu yangu, umeshuhudia magoli matatu yale na umetuandalia nini leo?
Labda niwaambie pia limechezeka. Polisi walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga au Man City. Mbona wanajua sana jamaa hawa wananchi. Lilipigwa mpira pasi udambu vikolombwezo. Penalty Morrison. Aliwachetua.
Yaani hapo kwenye walizani Man City.
Yaani nawaambia hivi, polisi walimpoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga au Man City. Mbona wanajua sana hawa jamaa wananchi. Lilipigwa mpira pasi udambu vikolombwezo.
Fumao una balaa.
Tunanenepa wananchi.
Yaani ile shairi pale pale uwanjani limetengenezwa.
Pale pale uwanjani naangalia tu vile vinakwenda.
Zile pasi wanavyopenyezeana.
Yanga anapiga pasi raha.
Zile faulu za Aziz Ki zile.
Stefan Aziz Ki akipiga foul huwezi kudaka, utatema, ukitema Mzize anatia kamba. Alafu unajua wananchi tupo vizuri, makolo anatapatapa. Nasikia hawa na usafiri mara Guta mara Costa, si watapanda baskeli. Mungu saidie Simba.
Unajua unatafuta Hassan na upande wa pili. Wewe, meneja wa kitengo cha habari amezungumza, amesema kwamba basi lipo lakini afanyiwe marekebisho.
Marekebisho gani kwani wana mabasi mangapi wale? Wangechukua hata basi la Simba Queens.
Sasa Yesu wanapanda Spankoisi?
Wanapanda ile makosta bwana, siku wameenda Mwanza na Costa, wamechoka hoi hoi.
Wewe uongo, wakati wamepanda ndege.
Kauli ni moja, Mungu saidie Simba.
Una balaa sana, unawakera upande wa pili.
Yanga raha, unajua kabisa yani mpira unaanza kuflow kabisa chini. Anaanzisha Diarra, anampa Job Dicksoni, kwake ani Kibangala kaisusa kwa Morrison. Shwaboi hana papara kaiweka kwa Stefani, au Choma Star controller kaiweka kifuani. Una shida gani? Toto ya Kizanzibari mwaijua yake sifa. Feitoto Feisali huyu mchezaji la FIFA, anajua sana bolini, nani anayebisha nani?
Hakuna.
Nani?
Hakuna. Nani anabisha?
Yahe yahe Feitoto tatu wa Feisali. Fundi sasa hivi thamani yake Feisal, simuona kanyoa saluni aliyoenda unalipa first 11 ya nani?
Yaani nywele za Faisali tu kunyoa.
Nywele za Feisal yani kunyoa unalipa first 11 ya Simba na unajenga kiwanja chingine viwili vya Azam Complex.
Zinalipa nini? Leo mmetetema tena wananchi baada ya mechi mbili tatu hapa kupita bila kutetema.
Huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli watu anatetemesha. Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo. Fiston Kalala Mayele.
Hakuna kumfananisha naye, ni kama Benzema wa Kongo.
Hakuna kumfananisha. Mwenye si unaona afu katoka kaenda kumpigia simu anamwambia kijana nimerudi.
Nakuja.
Si ndo kaja?
Kazi imeanza upya.
Upya. Unajua Mayele sasa hivi hakuna kumfananisha. Sasa hivi anataka kumfananisha Mayele tunampa Mzize. Mzize sijui Yussuph Athumani, sijui tumpe Yussuph Athumani maana Mzize nadhani hamuwezi. Okay, Mzize tashindana naye.
Yaani kwamba Mayele yuko kwenye level fulani hivi, unamwangalia hivi.
High level. Si ndio maana nakwambia huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli watu anatetemesha. Afrika ina mkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo.
Bwana Fumao, mimi nataka siku ukiwa natunga ya mashairi niwe pembeni yako. Nichukue huo ujuzi. Mimi nije niwaambie watazamaji wa Mpenja TV.
Usijali, mbona rahisi tu. Mfano mimi naweza nikakuimbia Latifa, kwa uzuri wako umemshinda mashauzi, nikiwa karibu yako sigusi hata na nzi, na hayo maringo yako wewe utazoea.
Mimi niseme asante sana Fumao.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana, asante
Mwambie neno moja, zungumza na mashabiki zako kupitia Mpenja TV.
sana. Msikose kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Fumau Mshairi. Fuatilia mashairi uburudike. Yeah.
Ili unenepe.
Ule unenepe, lazima unenepe.
Tumalize na la mwisho au tusiwache hivi hivi.
Tumalize ya mwisho. Pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali.
Chenga Molonko Jesus mashutini Feisal Aziz Ki ana asisti Mayele achezi mbali, ukisikia Mayele kasha tetema,
Sasa hivi anakuja na simu, yani ateteme anaweka simu hivi. Namna hii.
ukisikia alo alo Mayele ndo kasharudi.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.